Tanzania. Habari Leo katika ukurasa wake wa mbele linasomeka hivi: sinema ujambazi wa kivita jijini Dar, majambazi 12 waingia benki na mabomu, watu 7 wauawa, wengine wakutwa na redio ambazo zinanasa mawasiliano ya kipolisi.
Nikija, nini wito wako kwa Watanzania?
Katika ukurasa huu wa mbele wa gazeti Habari Leo kuna habari nyingine inayosema ufisadi wa vitabu waathiri darasa la kwanza, mabosi taasisi ya elimu watumbuliwa majipu. Mzalendo lenyewe linaandika hakuna jambazi atakayepona, jeshi la polisi kufanya msako mkali Dar, JWTZ sasa kushirikishwa hadi kieleweke, upekuzi mkali wa bodaboda na wananchi. Vitabu vya darasa la kwanza vyaondolewa, linaandika gazeti Mzalendo. Gazeti Majira katika ukurasa wake wa mbele, habari ambayo imepewa umuhimu wa kwanza, uchaguzi umea Dar wapata zuio, wazuiwa na mahakama ya hakimu mkazi Kisutu, Ukawa washangazwa, polisi wakamata watatu. Majambazi waliopora Mbagala wauawa, polisi wakamata SMG mabomu matatu ya mkono. Ndivyo ambavyo linaandika Majira. Gazeti la Kiingereza la The Guardian lenyewe linaandika kuhusiana na kauli ya kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam Simon Sirro ya kuwataka mabenki mbalimbali kuimarisha ulinzi kwa sababu kumekuwa na tuhuma nyingi kuhusiana na wafanyakazi wa benki kushirikiana na majambazi. Gazeti la Sunday News na lenyewe linaandika bodi ya mamlaka ya elimu Tanzania yatoa agizo watendaji wake watatu wasimamishwe kazi kutokana na ubadhirifu katika utoaji wa vitabu ambavyo vinatakiwa kutumika kwa wanafunzi wa darasa la kwanza. Ndivyo linavyoandika gazeti la Sunday News. Nikiangalia katika habari za michezo na burudani, nikianza na magazeti hususan kabisa kwa michezo na burudani, Spoti Starehe kama unavyoona hapo linaandika Seko kama Simba waipa Yanga, Tambwe Kamusoko balaa sasa kuivaa APR iliwapiga watoto wa mfalme Mswati 4-1. Tambwe mbaya aisee, ndivyo ambavyo linaandika gazeti la Spoti Starehe. Gazeti la Spoti Leo lenyewe linaandika Yanga ya kimataifa, wachezaji wa Yanga wakishangilia bao la pili wanaonekana pichani hapo kama unavyowaona, wakati timu hiyo bao ambalo lilifungwa na Thabani Kamusoko, wengine kushoto ni Deus Kaseke na Simon Msuva. Haya, nikiangazia magazeti mengine katika kurasa zake za michezo, Majira linaandika Yanga ya songa. Gazeti Mzalendo lenyewe Yanga ya kimataifa, Siko Dijoakim wakiwa na chamoto. Rais FIFA anza kunguruma, linaandika Mzalendo. Gazeti Habari Leo, kamati ZFA yang'olewa, makamu rais yafungiwa, Yanga yang'ara Afrika, ni mshike mshike Manchester United na Arsenal. Kocha Arsene Wenger amebainisha kwamba atajaribu kutafuta suluhisho la Arsenal kushindwa kufunga mabao ikiwa imefunga mabao 6 tu katika mechi 8 za karibuni. Ndivyo ambavyo magazeti yanaandika katika kurasa zake za mbele na kurasa za michezo na burudani, lakini pia magazeti hususan kabisa kwa michezo na burudani. Kwako Gabriel Zakaria.